Siku ya mwisho ya mashindano ya riadha idara ya magereza ilishuhudia vigogo kama vile Catherine Ndereba wakishindwa katika mbio za mita 10,000 baada ya kumaliza katika nafasi ya 4. Priscilla Loruchem alishinda kwa muda wa dakika 33 na sekunde 50.
Sikuwa natarajia, nilikuwa tu naomba niweze nika improve kwa time. Ndio sababu nilikuwa nimekuja kushiriki hapa last year na nikakuwa namba 5.
Mshiriki wa fainali za mbio za dunia Thomas Longosiwa alikuwa wa pili kwenye mbio za mita 1500 nyuma ya Kibet Barkitun kutoka Pwani, huku Timothy Kiptum akipata ushindi kwenye mbio za mita 5,000.
I was expecting high competition from Thomas Longosiwa, but he ran 1500 meters, and I hope God will help me to be in trials of Olympics, because that's my aim now.
Lydia Wafula aliibuka mshindi kwenye mbio za mita 800 kwa muda wa dakika 2 na sekunde 1 akifuatiwa na Sylvia Chesebe kutoka mkoa wa Mashariki. Mshindi wa nishani ya shaba kwenye mbio za dunia Silas Kiplagat alikuwa mwepesi katika mbio za mita 800 kwa muda wa dakika 1 na sekunde 44. Mashindano haya yalikuwa ni mojawapo ya matayarisho kwa wanariadha wanaojiandaa kwa mchujo wa kitaifa kwa mchezo wa Olimpiki baadaye mwezi ujao. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.